E bwana, kuanzia jana kitu ambacho watu wengi walikuwa na kiposti posti kwenye mitandao ya kijamii na mimi nilikuwa nakipuuzia tu na kuona ni watu tu wanaongea. Si unajua tena Watanzania, mtu tu anaweza akajisikia kuongea lake na akaposti mitandaoni na watu wakaamini, lakini kuna baadhi waga hatuamini pasipo kuchunguza chunguza kwa umakini, au sio? Sasa issue ambayo watu wengi walikuwa wanaizungumzia ni issue ya kuhusiana na AUNTYEZEKIEL pamoja na mpenzi wake MOZE IYOBO. Tunajua kabisa kwamba Moze alikuwa karantini ye pamoja na Diamond pamoja na timu yake yote ambao walitokea huko nje ya nchi, au sio? Tunajua hilo sakata, walikaa ndani ya siku 14 na alipotoka aliweza kuulizwa bwana kwamba umemisi nini uraiani, kwa sababu ulikuwa karantini siku nyingi sana, siku 14, wiki mbili si mchezo bwana. Lakini Moze kitu ambacho alikisema ni kwamba yeye hajamisi chochote, yeye hajamisi chochote. Watu walitarajia maybe atasema kwamba amemisi labda mpenzi wake, amemisi mtoto wake, amemisi mama yake, amemisi babake, lakini yeye alisema kwamba hajamisi chochote, au sio? Sasa kitu ambacho kilikuja kikaunganishwa na hiyo mada, yani hiko hako ni kakipanda ambako watu walikanoti na kusema kwamba hapa inawezekana kuna tatizo, kwa sababu tulikuwa tukimuona Moze maybe akitoka Marekani, akitoka wapi ambapo Diamond alikuwa anaenda kupiga show, akirudi nyumbani na kufanyiwa interview, alikuwa anaongea mara nyingi sana kwamba alikokuwa kule alikuwa na misi sana mpenzi wake ambaye ni AUNTYEZEKIEL. Lakini kwa sasa hivi Moze amekaa siku 14 kwenye karantini, lakini anatoka anasema kwamba hajamisi chochote. Kitu kikubwa ambacho kinaonekana kuongelewa sana ni kwamba AUNTYEZEKIEL bwana na MOZE IYOBO hawapo tena pamoja. AUNTYEZEKIEL pamoja na MOZE IYOBO hawapo tena pamoja. Ni watu ambao walirudiana siku ya birthday ya AUNTYEZEKIEL na walikuwa wameachana, yani walikuwa wametengana, lakini unaambiwa kwamba AUNTYEZEKIEL ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa ambaye alimtafuta Moze na kumwambia kwamba ya nini bwana tutengane? Kwa nini tutengane wakati sisi tumeshaunganishwa na Mungu akatupatia mtoto, tunatakiwa tumlee pamoja. Unaona eh? Yani baada ya kutengana huyu AUNTYEZEKIEL akawa na jamaa fulani hivi mweupe white anaitwa Alf Afro, au sio? Huyu jamaa ndo alikuwa na AUNTYEZEKIEL, lakini AUNTYEZEKIEL baada ya kurudiana na Moze akasema kwamba huyu jamaa alikuwa ni kama vile tukipozeo, lakini hakuwa amemweka moyoni. Kwa hiyo inavyosemekana ni kwamba AUNTYEZEKIEL alimfuata MOZE IYOBO na kumwambia warudiane na nini na vitu kama vile, wakarudiana siku ya birthday ya AUNTYEZEKIEL. Kwa hiyo kumbe pale kwenye kamera tulikuwa tunaonyeshwa kwamba imekuwa ni kama vile surprise, lakini walikuwa wameshaongea mengi nyuma ya kamera, au sio? Yaani kipindi kile ambapo wanarudiana siku ya birthday ya AUNTYEZEKIEL walikuwa tayari huku nyuma wameshazungumza mambo mengi sana. Sasa unaambiwa kwamba kwa sasa hivi yupo na msanii fulani hivi ambaye anaitwa Kusah. Nadhani huyu Kusah ana kahistoria fulani hivi ambako watu wengi tunakafahamu. Kuna kipindi ambapo huyu Kusah alikuwa na date na mwanadada Ruby, au sio? Huyu Ruby ni msanii pia. Sasa kuna maneno maneno ambayo yalitokea na kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na maujumbe makubwa ambayo Ruby aliweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo ilionekana kabisa kwamba Kusah alikuwa anamnyanyasa sana Ruby, au sio? Alikuwa anamnyanyasa, alikuwa anamtesa, alikuwa anamfanyafanyaje, anampiga, sijui anamdhalilisha, lakini Ruby alikuwa anamvumilia. Baadaye akaona okay, sio mbaya, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba Kusah kipindi cha nyuma alikuwa anasaidiwa sana na Ruby, au sio? Yaani huyu Kusah huyu ambaye kwa sasa hivi anadate na AUNTYEZEKIEL, ambavyo inasemekana kutokana na maneno ya mitandaoni kwamba Kusah ndo anadate na AUNTYEZEKIEL, lakini huyu Kusah pale awali alipokuwa na Ruby, Ruby alikuwa anamsaidia sana. Ruby anasema kwamba alimkuta Kusah hajui kuimba, anajua yani alikuwa hana pesa, au sio? Akamfundisha kuimba, akampa pesa, akarekodi nyimbo, maisha yake akabadilika yakawa mazuri, akawa handsome, unajua zile. Kwa hiyo hata huo handsome ambao tunamuona nao Kusah au anapendeza pendeza nini upedeshe kama wote, Ruby anasema kwamba alisimamia sana mpaka kuhakikisha kwamba muonekano huo wa Kusah anaupata, lakini baada ya kuupata mambo yakawa yakabadilika mle ndani, wakawa wanagombana kila siku. Kusah akawa ni mtu fulani hivi wa kudeti na vitoto vitoto. Leo unamkuta yuko kule, kesho unamkuta yuko huku, kesho kutwa unamkuta wapi. Lakini yote na yote Ruby alivumilia, mwisho wa siku akaona Isiwe kesi bwana, kwa vile umeshabadilika, kwa vile umeshajua mji, kwa vile nimeshakupendezesha, sasa hivi naona watoto wamekuwa wengi DM. Kwa hiyo Ruby akaamua move on, au sio? Lakini sasa kikubwa ambacho nataka nikusanue ni kwamba AUNTYEZEKIEL pamoja na Moze inavyoonekana ni kwamba hawapo tena pamoja, na manake hii itakuwa sasa wameachana kwa mara pili. Nimejifunza kitu kwamba hayo ndo mapenzi ya kistar. Yani ukideti na star basi jiandae kwa lolote lile. Yani kama ni mwanaume una date na mwanamke star basi jiandae kwa lolote lile, na kama wewe ni mwanamke una date na mwanaume star basi jiandae kwa lolote lile, na kama nyie wote ni mastar basi jiandaeni kwa chochote, kwa lolote, wakati wowote ule. Unakumbuka kuna kipindi hivi ambapo tulimuona AUNTYEZEKIEL alikuwa kila siku anaposti TBT ambazo zilikuwa zinamuonesha yupo yeye pamoja na Moze Iyobo. Akisema kwamba nashangaa watu mnavyoingilia mapenzi yetu, lakini sisi tumetoka mbali sana. Nimemkuta Moze Iyobo alikuwa bado anavaa suruali za Chicago. Nimemkuta Moze Iyobo alikuwa bado ni mshamba sana. Alikuwa havai modo, alikuwa havai nini, alikuwa anavaa mabwanga makubwa, masuruali ya jinsi makubwa. Hadi leo tumefikia sehemu ambapo Moze Iyobo anapendeza, anavaa modo, anapendeza, amekuwa star, au sio? Watu ndo wanaanza kumshadadia. Anasema kwamba hatuwezi kuachana kamwe. Unaona AUNTYEZEKIEL alivyokuwa anasema kwamba hawawezi wakaachana kamwe. Anasema kwamba tulijaribu kuachana lakini tulimisiana sana. Tulijaribu kuachana lakini tulimisiana sana. Na kila mmoja alikuwa anatamani siku kama hii ya kurudiana ifike, lakini ndo hivyo, mashetani bado alikuwa anazunguka zunguka kati yetu. Kwa hiyo kutokana na hayo maneno ambayo AUNTYEZEKIEL alikuwa kila siku anawaaminisha watu kwenye ukurasa wake wa Instagram, ikaonekana kabisa kwamba ni watu ambao wanapendana sana, na vile vile ukizingatia wana mtoto ndo basi tena, yani wanaonekana wanapendana sana. Lakini nashangaa why wameachana, yani kuna nini ambacho tena kimezua au kimezuka ambacho kimesababisha tena ile penzi likavunjika, au ndo usaliti wa kimapenzi? Kwa sababu kipindi kile ambapo huyu AUNTYEZEKIEL anaachana na Moze, kila mmoja alipata mpenzi wake. Huyu alipata huyu Alfo Alfo, lakini pia Moze Iyobo yeye akapata mwanamke fulani hivi ambaye inasemekana anatokea nchini Kenya, lakini sikupata kumdaka vizuri. Right, kama ningemdaka nikajua jina lake basi ningekusogezea, lakini kila mmoja alikuwa na mahusiano, au sio? Moze Iyobo alikuwa na mwanamke kutoka Kenya, vile vile huyu AUNTYEZEKIEL alikuwa na huyu jamaa ambaye anaitwa Alfo Alfo. Huyu jamaa kipindi kile ambapo Moze Iyobo anarudiana na AUNTYEZEKIEL, Diamond alishika maiki na kusema kwamba hivi huyo kijana ambaye alikuwa na date na shemeji yangu yuko wapi? Hebu ajitokeza hapa. Sijui alikuwa anataka kumpiga ngumi sijui nini, lakini yote na yote waliweza kuachana. Na AUNTYEZEKIEL akaja akasema kwamba wale wote ambao walikuwa katika mahusiano kipindi kile ambapo wameachana, yani wale wote ambao walikuwa katika mahusiano na AUNTYEZEKIEL, vile vile waliokuwa na mahusiano na Moze Iyobo, akawaita wote walikuwa ni vipozeo. Akadai kwamba sisi hatukuwa na mapenzi ya dhati kwenu, bali nyie mlikuwa tu ni kama vipozeo, au sio? Akasema kwamba tunashukuru sana vipozeo kwa sababu mmeweza kutufanya tukawa na furaha hadi sasa hivi tumerudiana tena. Nashangaa kwa nini wameachana? Kwa nini wameachana? AUNTYEZEKIEL alivyokuwa anajivunia kurudiana na Moze, vile vile tulikuwa tunamuona Moze kila siku anajivunia kweli kweli kurudiana na AUNTYEZEKIEL. Unakumbuka kipindi wanaenda Kigoma kule, Moze Iyobo aliweza kufanya interview na kusema kwamba AUNTYEZEKIEL popote aendapo hawezi kuwa na mwanaume mwingine ambaye atamfaa kama mimi. Anasema kwamba atajishewa tu, ataondoka, atarudi, ataondoka, atarudi, lakini mwisho wa siku mimi nitabaki kuwa mme wake tu. AUNTYEZEKIEL alikuja kuulizwa kwamba kwa nini unahisi kwamba Moze Iyobo anajiaminisha hivyo kwako? Akasema kwamba ni kutokana na the way ambavyo tunaishi, kutokana na the way ambavyo tunapendana, basi ndio maana anasema kwamba yeye pale alipo mimi siwezi kutoka kwake, au sio? E bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, elewa tu hivyo kwamba AUNTYEZEKIEL pamoja na Moze Iyobo hawapo tena pamoja. Tutaongea mambo mengi kweli kweli, lakini yote na yote ndo hivyo penzi. Wanasema jini mkatakamba kashavamia kambi na amefanya yake. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.